Oregorego, tangu nikutoe nyumbani nikulete kwa hii plot nikufanye caretaker, umekuwa unafanya kazi vizuri, kwa sababu nikiangalia hapa list inaonyesha watu wote wamelipa rent, wamelipa maji na wamelipa stima. Apart from huyu mtu mmoja Niko ambaye ni pastor house number 4 hajalipa. Ni kwa nini?
Haki mzee, mimi heri hata unitoe tu kukua caretaker. Huu pastor nakwambia amenichokesha. Huu pastor ukienda kumdaisha rent. Nakwambia huu pastor ukienda kumdaisha rent mzee, pastor anakuhubiria. Pastor anaweza, huyo jamaa anakuhubiria. Kuna siku amenihubiria mpaka saa 7 usiku. Kama nimesimama hapo nikawa nimelala na nimesimama. Ukitaka kuamuka anakuambia oh, palipo wawili ama watatu hapa hapa hawezi kuharibika jambo. Unaona? Wewe unaweza toka hapo kweli? Nimekaa unangoja rent, analeta maneno matamu matamu, anakuambia maro oh, andiko inasema sijui toa, andiko inasema wasamee wanaokukosea. Sasa mimi sijui namkoseanga wapi, lakini huyu jamaa inatakana mzee, wewe deal na yeye. Deal na yeye sababu mimi mzee nimechoka kabisa. Huyu jamaa ni stress, ni stress kabisa, ni stress
Unataka kuniambia ukitaka kwenda kumwambia tu leta pesa before uongee, yeye ameanza kuhubiri, ameanza kusomea vitabu tofauti tofauti.
kabisa kabisa. Yani anakubadilisha kanisa, anakubadilisha kanisa mpaka saa zingine unaangalia huyu jamaa unasema huyu jamaa atanipea pesa ama hiyo pesa sababu amenihubiria ametoa kama sadaka. Unaona, mimi mpaka inafika mahali nasema mimi sitaki kukosea watumishi. Unaona, heri ni mwache huyu jamaa. Sasa ni miezi 7 hajatoa chochote.
Unaona mimi sasa nashindwa. Na wakati anakwanga anakuhubiria hivyo, unatoanga sadaka.
Sadaka saa zingine mzee, unajua nachanganyikiwanga tena, sijui natoanga ama sitoangi sababu una
Sasa unaona nataka hiyo mtaro. Unaona mtaro hii yenye iteremsha maji hapo.
Ah, labukarabo shanda. Hey! Ibakanda. Rabashaka. Hey. Ah, habari zenu. Ah, oregorego. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo unasikia nimejazwa na mafuta ya nguvu sana. We, mimi nimetoka kwa mlima kuomba saa hii. Nakwambia Biblia inasema ya kwamba utaacha vitu vya dunia hapa na utaenda mbinguni kwa Baba. Utaacha hata mali yako na gari zako zote, utaenda mbinguni kwa Baba. Biblia inasema ya kwamba wakati Mungu aliumba ulimwengu, hakuna kitu kilikuwa katika ulimwengu huu. Hakukuwa na manyumba, hakukuwa na magari, kulikuwa ni giza, kulikuwa na maji peke yake. Kila mtu ambaye anaomba kwa kufunga na kuomba ataweza kuona muujiza wa Bwana. Kuna siku moja nilikuwa nasoma Biblia leo asubuhi, nikaona vile Abraham alikuwa amebarikiwa kwa sababu hakuwa na vitu nyingi. Abrahamu alikuwa na ng'ombe, alikuwa na mbuzi, alikuwa na vitu mingi kwa sababu ya kubarikiwa. Ni kwa sababu Mungu alikuwa anampenda.
Na rent,
Wacha hivyo, hata Malachi 3:10 inasema kwamba leteni kila kitu ambacho Mungu amekubariki nayo, mlete tuwekelee mkono, tuombee ili mweze kupata mali, muweze kubarikiwa. Yesu alipenda ulimwengu mpaka akatoa mwana wake wa kipekee ili yeyote amwaminie asiweze kupotea bali awe na uzima wa milele.
Pastor, huyu ndio landlord.
Yes. Landlord.
maji na stima hujalipa, rent hujalipa.
Maji na stima.
Wacha nikwambie ndugu yangu. Hapa ulimwengu tutaweza kuteseka. Tusiwa hatuna mali, hatuna pesa, lakini tukienda mbinguni tutaweza kubarikiwa na mali mingi. Hizi vitu zote tutaacha hata hapa ulimwenguni. Tutaacha mali, tuache manyumba, tuache magari makubwa, na tukienda kule mbinguni kazi yetu itakuwa ni ya kufurahia. Yes.
Kwa sababu tutaacha vitu zote hapa chini, tuende juu.
Yes.
Ndio maana haunipatii rent yangu.
Biblia inasema hivi. Ukiwa na vitu 10, wewe uko na nyumba ngapi?
Niko na nyumba 12 kwa hii plot.
Nyumba 12 unafaa kuhesabu ikifika nyumba 10, nyumba moja.
Inafaa kuwa ya kutoa fungu la 10. Na sijui kama kuna siku ambayo umetoa fungu la 10. Ukitoa fungu la 10, milango yako inafunguka. Ukitoa fungu la 10, vitu zako zote zinaanza kupanuka. Unaanza kununua maploti, unaanza kufanya mambo makubwa. Kama hutoi fungu la 10 hauwezi barikiwa. Kama huwezi toa fungu la 10, watoto wako hawezi barikiwa. Kama huwezi toa fungu la 10, hata pasta mwenyewe unaona hapa anafaa kushiba, anafaa kuwa anaendelea vizuri akiwa na gari.
Hebu ni Pastor, unafanya hivi. Mimi ile kitu nataka ni rent. Sio mahubiri umehubiri kuanzia sasa hii ona ni 3 hours ukinihubiria tu hapa.
Jamaa.
Dapataje rent yangu?
Sasa hata hamwezi kuheshimu mafuta.
Mafuta ni wewe. Naona ukilala nje leo.